Kitalu nyumba hiki kimejengwa kwa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu chini ya usimamizi wa halmashauri, lakini kimefadhiliwa au kimeboreshwa kupitia shirika la Helvetas linalotekeleza mradi wa Kibowavi. Tumeanza mwaka 2021 kwa uzalishaji wa kutumia teknolojia hizi mbili, lakini pili kubwa zaidi ambapo tunakifanya ni kitalu hiki kinasimamiwa na kikundi cha wanagenzi vijana walioko kata ya Rugerere. Na hawa wanagenzi vijana mimi ndio msimamizi wao mkuu na mimi ndio ninayetoa huduma za kiugani kwenye kitalu nyumba hiki. Na mafunzo yote ambayo yananiwezesha kutoa teknolojia au maarifa ya kiugani nimeyapata chini ya shirika la Helvetas linalosimamia mradi wa Kibowavi chini ya programu ya AgriConnect iliyo funded na Umoja wa Ulaya. Upande wa zao hili la tango, tunasema unapotaka kuanza kulima ni lazima uanzie sokoni ukienda shambani, kwa maana ujue ni mahitaji gani ambayo yanakuwa yanahitajika sokoni. Na hapa sisi tulivyoanza sokoni kama wanagenzi, tulienda kuona kuwa tango inayohitajika sokoni ni tango kubwa, nene na la kijani. Hivyo tukafanya survey ya kujua ni mbegu ipi itatupa zao ambalo linahitajika sokoni. Ndipo tulipojua mbegu ya Midas inayozalishwa na Liji Kiziwani inahitajika kwa kiwango hicho na ina sifa hizo zinazohitajika sokoni. Ndipo tulipofanya maamuzi ya kupanda. Na baada ya hapo tulirudi kwenye shamba letu, kuona shamba letu hilo ambalo tunaenda kulilima ni shamba ambalo litatupa mazao bora tunayohitaji ya zao la tango, tukaona ndio. Hivyo tukaenda kwenye uandaaji moja kwa moja wa shamba kwa kuandaa matuta 6 ambayo yanahitajika ndani ya kitalu nyumba ili tuweze kukikamilisha kuwa tumekilima chote. Na baada ya hapo tuliweza kuandaa matuta 6 ya utofauti wa sentimita 60 juu ya kitako, sentimita 20 au mpaka 30 kwenye upande wa njia au barabara inayotofautisha tuta moja na tuta nyingine. Hivyo kufanya utofauti wa tuta mpaka tuta kuwa sentimita 150. Baada ya hapo tulifanya upandikizaji wa miche hii kwa kufuata sentimita 40 kutoka mche mpaka mche, lakini kwa mtindo wa zigzag. Kama mnavyokwisha kuona, kuna mbinu ambayo tumeitumia kuweza kupanda. Kutoka mche mpaka mche tumetumia sentimita 40. Kutoka mche mpaka mche tumetumia sentimita 40 kwa fomati ya zigzag. Hivyo tumepanda hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, tumekwenda katika fomati hiyo ya zigzag. Ili tuwe na miche mingi, lakini tuwe na miche bora yenye nafasi ili iweze kutuzalisha matunda hayo. Na mara baada ya kupandikiza, zoezi linalofuata ni uhudumiaji. Na uhudumiaji ambapo tunakifanya, tunahudumia kwa namna mbili. Moja, kwa kufanya parizi, lakini la pili kwa kuhifadhia mbolea, lakini ya tatu kwa kufanya pruning. Tukianza kwa kufanya parizi, mara nyingi huwa tunafanya kwa kung'oa yale magugu ambayo yanakuwa yanaota yanayousonga mmea wetu. Na mara baada ya kumaliza hilo zoezi, zoezi linalofuatia sasa huwa linakuwa ni zoezi la ufungaji wa kamba ambapo linakuwa linaambatana. Na hizi kamba ambazo tunazifunga ni zile kamba ambazo zina support kuushikilia mmea wetu, kuutoa chini mpaka kuufikisha juu ya waya ili uweze kukua na kuweza kutuzalia hayo matango. Na hizo kamba zote tunafunga kwenye kila shina, tunafunga kamba moja, kwa sababu mmea ambao tutauachia ni mmoja, kama hivi mnavyokwisha kuona hapa. Tumefunga kamba moja na mmea wetu kutoka chini tumeuviringa mmoja ambao utatembea kwenye hii kamba moja mpaka unavyoikuta waya, lakini pia tutaurudisha chini kwa ajili ya kuendeleza uzazi wa zao hili. Ukiangalia kwenye kila tunda lilipo tumeacha jani moja, hivyo haifai kuweza kuacha zaidi ya jani moja. Na linapokuwa tunda limetoka, basi unahakikisha hilo jani pia linakatwa, aidha umevuna au hilo jani limeshambuliwa. Kwa mfano, haya majani ya chini kama hili ni jani ambalo halina tunda na limeshaishi muda wake umeshakwisha. Kwa hiyo nalo ni sehemu ya kufanya pruning, unalikata. Sio lazima uondoe mapacha tu, unaondoa hata majani yenye asili kama hii kwa ajili ya kutengeneza lishe bora ya mmea, ili majani haya yasifanye kazi ya kula chakula ambacho kimetengenezwa na huu mmea. Kinatakiwa kiende kikafanye kazi ya kulisha matunda mengine yaliyoko juu. Hivyo kwenye upande wa pruning kabla ya mavuno tunakuwa tumeishia hapo. Lakini kuna pruning nyingine inafanyika wakati wa uvunaji ambayo nayo tutaiona. Tunapofanya wakati wa uvunaji ni tunakata lile tunda ambalo limeshakwisha kuwa tayari kwa ajili ya kuvunwa, tunakata na jani lake. Kwa mfano, tunda hili tayari limeshafikia uwezo wa kuvunwa na tunatakiwa tulivune, na tutakapokuwa tunavuna tutalikata hili tunda. Tunapolikata hili tunda, hili jani halistahili kuwepo, linatakiwa liondoke.
ili liweze kuuachia nafasi mmea. Kwa hiyo kila jani lisilo na tunda au lililokwisha kuvuna tunda utatakiwa ulikate ili lisiendelee kula chakula cha haya matunda mengine yaliyobaki.